Tutakuwa tunachanganua masuala mbalimbali, mtazamaji, tukufahamishe na tukuelimishe kuhusiana na mambo haya, hasa mambo ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji na mwananchi wa kawaida. Mimi naitwa Nicholas Wambua, karibu sana keti kitako, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Hebu tuangazie mambo makuu ambayo tunaangazia kwa siku ya leo mtazamaji, ambayo tunayapa kipaumbele. Moja ni swala hili la kongamano la maseneta ambalo linafanyika katika kaunti ya Nakuru kule katika eneo la Naivasha. Bila shaka mwenzangu Duncan Khaemba yuko kule nafuatilia taarifa hii kwa kina. Maseneta wanakutana kule kujadili masuala mbalimbali, masuala muhimu katika uongozi na vile vile masuala ambayo yanawahusu wao kama viongozi katika utendakazi wa bunge hili, bunge la nne la Seneti. Kando na hilo, kumbuka kwamba wabunge vile vile wanakutana hapa jijini Nairobi. Kati ya masuala ambayo yanazungumzia ni maslahi yao wabunge, ambapo siku ya jana tulimwona spika wa bunge la taifa Moses Wetangula akiwahakikishia wabunge kwamba wabunge hawa wa bunge la 13 maslahi yao yataangaziwa. Kumbuka kwamba kulikuwa na taarifa kutoka kwa SRC, ile tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma, iliyosema kwamba kuna baadhi ya marupurupu ambayo yatakuwa yanaondolewa kwa wabunge, ila Moses Wetangula siku ya jana amewahakikishia kwamba masuala hayo yataangaziwa leo. Ni kikao kingine ambacho kinaendelea. Kennedy Muriithi atakuwa anatufahamisha ni yapi ambayo yanajiri kutoka kwa kikao hicho kwa siku ya leo. Kuendelea ni kwamba mili saba zaidi kunradhi imeopolewa katika mto Yala kule mtazamaji, hii ikifikisha idadi ya watu ama mili ambayo imeopolewa kutoka mto Yala kuwa watu ama mili 39. Mtazamaji, uchunguzi bado unaendelezwa na DCI kubaini nini kiini ama nini sababu ya vifo hivi ambavyo bila shaka vimerekodiwa katika eneo hilo. Na katika taarifa nyingine ni kwamba hali ya ukame nchini inazidi kuwa mbaya zaidi, huku NDMA ikisema kwamba kaunti kame zipatazo 20 kati ya zile 23 ziko kwenye hatari kubwa zaidi ya kuangamizwa na ukame, mtazamaji, huku akisema vilevile kuna idadi ya Wakenya milioni 4.3 ambao huenda wakaathirika zaidi kufikia mwezi wa Oktoba, mtazamaji, na ukame ni kutokana na kukosekana kwa mvua katika sehemu mbalimbali za taifa. Basi hizi ni moja ama ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kuzipa kipaumbele hapa ndani ya NTV Sasa, na nikufahamishe kwamba tutakuwa tunaangazia tamu chungu ya ruzuku, mtazamaji, baada ya serikali kutangaza kwamba haina fedha zaidi za kutoa kwa ajili ya ruzuku, na wanasema kwamba kupitia kwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema serikali ya Uhuru Kenyatta iliacha deni la bilioni 8 kwa ruzuku, mtazamaji, ambao wanasema kwamba hawatalipa kwa sasa, kwani lazima wafanye uchunguzi kwa kina zaidi kubaini fedha hizo zilitumika ama zinafaa kutolewa na serikali ya Kenya Kwanza kwa nini. Naam, hebu sasa hivi tuangazie taarifa ya kwanza kabisa ambapo wanahabari wenza wako katika sehemu mbalimbali. Nitakaoungana naye Duncan Khaemba ambaye yuko kule Naivasha, kaunti ya Nakuru. Niko naye Kennedy Muriithi hapa jijini Nairobi ambapo anafuatilia taarifa ya wabunge wa bunge la taifa, na pale kutoka pwani ya Kenya ni naye Fatma Bugu ambaye atakuwa anazungumza na wananchi kutoka maeneo hayo kuhusiana na swala hili la ruzuku. Ila kwanza kabisa hebu tuanzie hapa kwake Duncan Khaemba kutoka kaunti ya Nakuru. Duncan, hebu tueleze kwa kina zaidi, pengine maseneta leo wanakutana kikao ambacho kinaanza siku ya leo, siku ya Jumanne, pengine mambo gani ambayo wameapa kipaumbele?
Wambua, kwa kifupi ni kwamba kongamano limeanza rasmi, limefunguliwa rasmi na spika wa seneti aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi, na kile ambacho ameweza kutilia msisitizo ni umuhimu wa wanachama wa bunge hili la nne, awamu ya nne ya bunge la seneti, kuweza kujua wanasimamia wapi na madhumuni yao na malengo yao kikatiba haswa ni yapi. Swala lingine ambalo wametilia msisitizo ni kuona jinsi ambavyo wataweza kulinda yale manufaa ama hatua ambazo ziliweza kupigwa na seneti awamu ya pili na ya tatu, kuzungumzia seneti iliyoanza mwaka 2013 hadi 2017, hali kadhalika 2017 hadi mwaka huu mwezi Juni mwaka 2022 mwezi Juni. Kwa hivyo wanasema kwamba hatua ambayo imepigwa kwa miaka 9 iliyopita inafaa kulindwa zaidi na waone wataweza kuimarisha zaidi vipi, wakitilia mkazo msimamo wao ambao watakuwa na mchango mkubwa sana kuweza kuwa na usemi kuhusiana na kiwango cha bajeti ya kitaifa kitakachotengewa mabunge ama serikali za kaunti 47. Kwa hivyo haya ndio mengi ambayo ameweza kusemwa, na vile vile sawia na mwenzake wa bunge la taifa Spika Kingi ameweza kusema kwamba atahakikisha kwamba Maseneta wanaweza kupewa ule uwezo ama kuwezeshwa, kwa Kiingereza facilitation, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao bila vizingiti, bila vikwazo, kumaanisha kwamba watasukuma kile ambacho kinafaa kukabidhiwa maseneta ili kurahisisha utendakazi wao kiweze kuangaziwa. Ameweza kutoa mfano hai, yani live, akisema kwamba alipokuwa gavana si mara moja ilibidi amwekee seneta wa Kilifi Stewart Madzayo mafuta kwenye gari ndiposa aweze kuzuru kaunti mbalimbali, sehemu mbalimbali katika kaunti ya Kilifi kuweza kuona hali imekuwa vipi. Na anasema kwamba kwa kuwa sasa alikuwa gavana na anajua changamoto ambazo seneta wake Stewart Madzayo, ambaye bado ni seneta kwa sasa awamu ya tatu, alikuwa anapitia, atatumia nafasi yake kuhakikisha kwamba anasisitiza umuhimu wa kuweza kuwapatia maseneta uwezo. Kwa hivyo hayo ndio mengi ambayo ameweza kuzungumziwa kwa hivi sasa. Kikao kilianzishwa pale na karani wa seneti Jeremiah Nyegenye ambaye vilevile ndio karani wa tume ya huduma za bungeni, na hivi sasa wanaendelea tu kuweza sasa kuanza kuchambua kwa kina na mapana madhumuni ya kongamano hili. Wambua.